BMG, pamoja daima.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia watu watatu kwa tuhuma mbalimbali ambazo wamehusika na makosa ya kijinai ambao kimsingi lazima wakamatwe na upelelezi unavyokamilishwa watafikishwa mahakamani. Tukio la kwanza linahusiana na mtoto mmoja wa darasa la saba kuuawa na baba yake. Tukio hili limetokea tarehe 8 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2020 majira saa 4 usiku huko maeneo ya Kayenze ambayo yapo katika kata ya Kayenze, hii ni wilaya ya Ilemela kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Mtoto wa kike aliyejulikana kwa jina la Veronica Anton, huyu ana umri wa miaka 17, ni Msukuma na alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la saba shule ya msingi Kayenze. Aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito na babake mzazi ambaye amejulikana kwa jina la Anton Constantine Mningi, huyu ana miaka 50, Msukuma, ni mkazi wa kijiji cha Inseli, kwa madai kuwa tarehe hiyo muda huo wa saa 4 za usiku mtoto huyu alirudi nyumbani akiwa amechelewa na hivyo kumpa ghadhabu baba yake ambaye alitumia kitu kizito kumpiga, na baadaye mtoto huyu alipoteza fahamu na alivyokimbizwa hospitali alifariki dunia. Kwa hiyo baba wa marehemu ambaye alifanya tukio hili la kikatili lakini ambalo pia lilipelekea kutendeka kwa tukio kubwa la kijinai amekamatwa, uchunguzi wake unakamilishwa na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Tarehe 9 mwezi wa 9 majira ya saa 7 za usiku maeneo ya Muhonzi, ni eneo ambalo lipo katika kata ya Shibula wilaya ya Ilemela katika mkoa wetu wa Mwanza, ulitokea ugomvi kati ya ndugu wawili. Ndugu hawa wa kwanza alijulikana kwa jina la Emmanuel Joseph miaka 49, ni Msukuma mkazi wa kijiji cha Muhonzi ambaye aliuawa baada ya kupigwa na kitu kizito utosini na ndugu yake aliyejulikana kwa jina la Musa Gabriel kwa jina maarufu kama Majuto ambaye ana umri wa miaka 35, Msukuma, na yeye ni mkazi wa kijiji hicho cha Muhonzi. Kisa cha yeye kuuawa, ilidaiwa kuwa marehemu alikuwa akimtuhumu mtuhumiwa kuwa amemuibia simu yake ambayo alikuwa nayo wakati walipokuwa akifanya shughuli za unywaji wa pombe za kienyeji katika eneo hilo. Mtuhumiwa amekamatwa baada ya tukio hilo, na yeye pia kama alivyo mtuhumiwa wa kwanza atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Tukio la tatu linahusiana na masuala ya uchaguzi ambapo mtu mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Anton anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 mpaka 27, ni mkulima na mkazi wa Mabuki, hii iko katika wilaya ya Kwimba. Alituhumiwa kujihusisha na kosa la kubandua kwa makusudi bango lenye picha ya mgombea ubunge wa jimbo hilo la Kwimba kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi anayejulikana kwa jina la Sharifu Mansuri. Huyu ni mgombea ubunge, kwa hiyo kuna mabango yanabandikwa ambayo yapo kisheria kwa ajili ya kampeni zinazoendelea za uchaguzi. Kitendo alichofanya mtuhumiwa kwa mujibu wa sheria za uchaguzi ni kosa la kijinai. Ametenda tendo hili na kuonyesha anafahamu kwamba ni kosa, alikimbia baada ya kutenda kosa hili. Nimeagiza mkuu wa polisi wa wilaya ya Kwimba amkamate haraka iwezekanavyo mtuhumiwa huyu na afikishwe mahakamani haraka inavyowezekana kwa kutenda kosa ambalo liko kinyume na sheria ya uchaguzi, ambapo kufanya tendo kama hilo ni kosa kisheria.
BMG, pamoja daima.